Kwa Rais Uhuru Kenyatta bungeni katika hafla ya ufunguzi wa bunge la 11 ambalo kwa pamoja lilifanya kikao hicho maalum kwenye majengo ya bunge la kitaifa kuliashiria mwanzo wa shughuli za bunge. Shughuli ya kwanza ikiwa ile ya rais kutoa ajenda ya serikali, ajenda ambayo Rais Kenyatta aliiwasilisha katika muda wa saa moja kwa kurejelea nguzo 9 muhimu ambazo ni manifesto ya Jubilee.
I will act swiftly to end the scourge of corruption. Corruption makes our country less attractive as an investment destination, and it limits access to much needed services, stifling efficiency and eats away at our public values.
Ikiwa Rais Kenyatta anatarajiwa kutangaza baraza lake la mawaziri 18 hiyo kesho, alirejelea azma yake ya kumaliza ubadhirifu serikalini wakati ambapo wananchi wanazongwa na umaskini.
This involves not just reducing the number of ministries, but restructuring the entire government and changing how it works. We will streamline the agencies of government to end the confusing and wasteful overlap of responsibilities and create a government that is fit for the 21st century.
Swala hilo hilo la mzigo kwa wananchi akililenga kwa kuonya dhidi ya gharama kubwa ya mishahara ya wafanyikazi wa umma ambayo imefikia shilingi bilioni 458 na ambayo inaathiri utekelezaji wa mipango ya maendeleo.
This wage bill, at slightly over 12% of our GDP, is well above the internationally accepted standard of 7% and accounts for almost half of the revenue collected by government. This, honorable members, is unsustainable and poses a serious threat to the funding of important development projects and has the potential to severely affect the country's economic prospects.
Ajenda kuu ya serikali yake akaitaja kama kuimarisha maisha ya wananchi kwa kuondoa watu milioni 10 kwenye umaskini kufikia mwaka 2017 na kuweka mikakati ya kijamii ya kuwasitiri wazee, maskini na vijana. Kenyatta aliangazia mipango yake ya kutoa nafasi za ajira.
Among our youth, unemployment is as high as 70%. For far too long, this, our greatest national resource, has received insufficient attention, and the energy and time of our youth have been wasted through alcohol and drug abuse.
Aidha, kukuza uchumi kwa kuboresha sekta za viwanda, usafiri, kawi na kilimo, ambapo upanuzi wa ardhi inayotumika na kuimarisha bidhaa ni viungo muhimu. Swala tata la ardhi liligusiwa.
My government is determined to provide solutions to land issues so that land once again can be seen for what it is, just one factor of production amongst many. We will propose bills that seek to address eviction and resettlement of internally displaced persons and squatters, management and adjudication of community land, leasing and public asset management.
Rais Kenyatta alikariri kutimiza ahadi za pakatalishi kwa watoto na kuondoa ada za matibabu kwa wananchi, akiahidi mabadiliko katika idara ya afya ya umma mara moja. Utekelezaji wa katiba akiahidi kwa kuratibu miswada ya serikali itakayowasilishwa bungeni, haswa ya kifedha na ile inayohusu ugatuzi.
The clock has officially begun counting down on the life of this parliament. In less than 5 years from now, we will be evaluated based on how we dealt with the crucial issues facing this country.
Hiyo ikiwa ndio ajenda ya serikali, wabunge watatenga kipindi cha vikao 4 kujadili ajenda hiyo na kisha kuendelea na mikakati yao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.